Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mwanaspoti wamesema pia AZIZ KI, Feitoto, balaa. Nadhani kwenye upambanishaji wa namba.
Yeah.
Lakini good thing kwa Yanga, mkataba wa AZIZ KI unaelekea kuisha, ingawa mwenyewe amezungumza kuonyesha kwamba kuna mazungumzo tayari ambayo yanaendelea kufanyika huko chini na yeye bado yupo tayari kuendelea kutumika ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwa performance ya AZIZ KI na kama Young Africans watafanikiwa kwenda katika hatua inayofuata, wana yes, kama robo final watafuzu na wataenda, kwa sababu pia ambacho kilimtoa Mayele kile ambacho alikuwa anakionesha.
Ya michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba yes, ya kuhakikisha kwamba wanabakisha nyota wao kadhaa.
Ya kumsecure.
Na sio huyo tu. Unaweza kukaa mchezaji na mkataba, kwa sababu hata Mayele ameondoka Yanga na mkataba. Watu wakasema hapana, hastahili kukaa hapo.
Tunatoa pesa.
Yes, lakini kama tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafika mbali zaidi na tusiwe kwamba sisi ni watu wa kupanda na kushuka, kwamba tunapanda afu baadaye tunashuka moja kwa moja. Tukubakisha wale ambao tunaona
Lakini mimi sina doubt na Yanga sasa hivi kwenye kutafuta wachezaji.
yeah, inawezekana, lakini angalia wanavyo struggle mpaka sasa hivi.
Nadhani pesa inapofika.
Yeah, pesa si imetoka nyingi, kwa sababu kama mchezaji ameuzwa manake pesa zilikuwepo ya kutosha. Angalia namba 9 mpaka sasa hivi. Mpaka jezi yenyewe umeona bora iweke kwanza ndani. Jezi yenyewe namba 9 haina mtu mpaka leo.
Yani namba
Lakini Yanga si inafunga magoli.
Sawa inafunga, lakini lazima sasa kama jezi mpaka leo haina mtu namba 9, manake wenyewe umeona hawa waliopo bado hawastahili kuvaa hii jezi. Ni nzito.
nafikiri kwanza usajili bora ni kuhakikisha kwanza unabakisha wachezaji wako bora kwenye timu, na ndio kitu ambacho Young Africans wanajaribu kukisecure, na hata kama watafanikiwa kumbakisha basi wahakikishe wanamtai kwenye mkataba, kwa sababu pale timu kubwa ambapo zitakuja kugonga hodi basi wawe na option kwamba inatakiwa ununue mkataba ili klabu iweze kupata faida.
Yeah.
Hatuwezi tukakataa kwamba biashara, mpira wa miguu ni biashara kama biashara nyingine, lazima kuna kuuziana na kununua. Kwa hiyo nafikiri kama mchezaji Young Africans wamecreate mazingira ambayo mchezaji anatamani kubaki, wana compete kwenye ligi, wameshachukua msimu uliopita, lakini ni top top performers mpaka sasa kwenye ligi, wamequalify kwenye hatua ya nusu finali. AZIZ KI yupo kwenye hatua ya robo finali.
Robo final.
AZIZ KI nafikiri yupo kwenye msimu wake bora tangia amesajiliwa na klabu ya Young Africans in terms of numbers. Sasa hivi ni nusu msimu tu tayari kashapiga 10 plus goals akiwa na assist 3 kama sio 2 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo nafikiri mazingira yapo sahihi kwa Aziz kusaini. Yeye atakubali kusaini, jambo la kusubiri na kuona. Kinachobakia ni masuala ya maokoto tu ndo kwenye makubaliano, lakini mazingira nje ya uwanja kila kitu nafikiri kina set.
Kipo sawa.
Na amezungumzia Kimonjo kuhusiana na swala la kutaka kuuzwa huko mbele. Nafikiri top top performer mpaka sasa kwa Young Africans kwenye michuano ya Champions League nafikiri ni Pacome Peodoh Zouzoua.
Okay.
Nafikiri hata klabu ambazo zinataka kugonga hodi ambazo ziko nje sasa hivi, mtu wa kwanza kumwangalia pale ni Pacome. Kwanza ni top scorer wa timu kwenye michuano, ameshafunga magoli 4 akiwa na assist 1, lakini ukiachana na numbers tu alizoziweka, drive ambayo amekuwa nayo katikati ya kiwanja, jinsi ambavyo amekuwa akizilazimisha timu zingine kufanya makosa, nafikiri yeye ndo mtu ambaye anatakiwa kuchungwa zaidi.
Yes.
Na kama mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 2, pengine inawezekana sasa hivi wakawa tayari kuna kamati zimeshaanza kuweka, jamani, tuhakikishe tunamlinda huyu kijana, kama anaondoka basi tuhakikishe tunampata mteja wa kutosha, ili tunavyoenda kufanya recruitment ya timu sehemu nyingine tukawa tumepata mchezaji, msianze ku struggle tena, tuwe tumepata mtei.
Msianze kustruggle tena. Pesa sio tatizo.
Yani iwe tatizo hiyo kupata mchezaji sio, lakini sio mtei wa kumpatia mchezaji ya.
Yeah, sio pesa, yeah. Sije mkajikuta mnapolwa na mchezaji na timu nyingine kisa eti pesa haijafika, sijui dawa haijafika.
Au waje PMBet tu wape.
Hilo ni swala tu la wao kuamua.
Wakicheza kwa spini yao ya shilingi 500 tu kule, inawezekana kwa spini ya 500 yeye akashinda hata milioni 40, milioni 30 kwenye michezo ya kasino, na hiyo inapatikana Royal Win Plus.
Yeah. Mambo ya Royal Win haya.
Sio Royal Win, kuna Royal Win alafu
Kuna
Yeah.
kuna Royal Win Plus.
yule mwamba ambaye alikuwa anacheza hapati hela, anapata milioni 10, milioni 5.
Jamani, sema Mungu fundi sana.
Wakati Raymond anaitafuta hiyo
Yaani milioni 5, milioni 10.
Ndo hapati hela.
apati hela.
Kimoja family wanaweza kachanga zisifike milioni 5.
We, mimi ndio nimeweka mzigo pop umekuja milioni 5.
Ukiwachekesha, ukiambia jamani changeni hapo, mtoto anakufa hapa, milioni 5 inahitajika,
Tuma message na kwambia mtulie wewe kwanza milioni 5 sasa hizi. Ah.
Wewe.
watu haipatikani.